إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، في سياق آيات الصيام katika surati al-Baqara Allah alipozungumzia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, alafu aya inayofuatia akasema ayyam ma'dudat, alafu aya inayofuatia akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Aya hizi akawa anazungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kumalizika aya hizi tu akaitaja aya akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, nasikia na najibu maombi ya yule mwenye kuomba. Na hii ni dalili na ishara ya kuonesha dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhan lahu sha'nun adhim. Dua ina habari nzito sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ndiyo maana zilipotaja aya za mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada yake mubashara akazungumzia swala la kuomba dua, swala la kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwelezea shida zako. Bali katika hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea watu watatu, la turaddu da'watuhum, maombi yao na dua zao aina hii tatu za watu zinapokelewa, hazirudishwi dua zao. Miongoni mwa hao watatu akasema as-saimu hina yuftir, na mwenye kufunga pale anapofunguza, pale anapofungua funga yake. Yote hii kuonesha fadhila na ubora wa kuomba dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kama na'lam, kama tunavyojua sote, ad-du'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya muumini. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nuh alayhi salam, fa aghraqa qaumahu bitufan, akawaangamiza watu wake kwa tufan. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa alayhi salam, fa aghraqa at-taghiya Fir'aun. Allah alimuokoa Saleh na akamuokoa Hud kwa watu wao na uovu wao. Allah alimtukuza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi mawatini kathira, sehemu nyingi sana. Kullu hadha bisababi dua, yote haya ni kwa sababu ya dua. Na zama zinavyopita na hali zinavyobadilika, haijaacha kuwa dua ndiyo silaha ya muumini, ndiyo kinga yake muumini, kuwa dua ndiyo anayoitegemea na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ayub alayhi salam alisibiwa na maradhi miaka 18, hatta rafadhahu alqarib walbaid, mpaka watu wake wa mbali na watu wa karibu wakamkataa na kumkimbia. Shufia bisababi dua, Allah alimteremshia shifa kwa sababu ya dua. Wa Ayuba idh nada rabbahu Na Ayubu pale alipomuomba Mola wake na kumuita akasemaje? Rabbi anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin, ya Rabbi, mimi nimeguswa nimesibiwa na madhara na wewe ni mwingi wa kurehemu. Fastajabna lahu, Allah baada ya dua hiyo akasema tukamuitikia, fakashafna ma bihi min dhur, na tukamuondoshea madhara aliyokuwa nayo. Zakaria aliinua mikono yake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, min alkibari itiya, umri ushakwenda, wakanat imraatuhu aqira, na mwanamke wake mke wake alikuwa tasa, hazai tena. Kanuni za kidunia ziko wazi, hakuna tena mtoto, lakini sio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Alimuomba Zakaria Mola wake akasema, ya Rabbi habli, ya Rabbi nitunuku mimi, nipe mimi zawadi, dhurriyatan tayyiba, kizazi kilichokuwa chema, innaka samiu dua, kwa hakika wewe ni mwenye kusikia dua na maombi ya watu. Alisema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, tukampa mtoto Yahya na tukamrekebishia mke wake. Fadua sha'nuhu adhim, basi tambua dua ina habari nzito sana. Kam min aqim, wangapi walikuwa hawana hata uzazi, bisababi dua, kwa sababu ya dua Allah akawapa kizazi kikubwa na watoto wengi. Kam min marid, wagonjwa wangapi walishakatiwa tamaa, kwa sababu ya dua Allah akawaponyesha. Wa kam min madhlum intasar, na wangapi waliodhulumiwa haki zao, kwa sababu ya dua mikono wanaoinua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akawajibu akasema, wa izzati la ansurannak walau ba'da hin, na kwa utukufu wangu nitakunusuru wewe hata kama ni baada ya muda, hata kama miaka itapita nitakunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha waja wake wamuombe dua, ud'uni astajib lakum, niombeni dua mimi na mimi nitawajibu. Walakin lidua adab, lakini tambua dua nayo ina adabu zake. An yatarasada almuslim awqatu sharifa, Muislam akakusudia kuomba dua yake ndani ya wakati uliokuwa mtukufu. Kila wakati inafaa kuomba dua, lakini kuna nyakati zinakuwa bora zaidi ndani yake kuomba dua, ya yauma Arafa, kama vile siku ya Arafa, wa shahruna hadha shahru Ramadhan, kama ulivyo mwezi huu wetu mwezi mtukufu wa Ramadhan, waljumaa, na siku ya Ijumaa, na wakati wa daku, na baina al-adhan wal iqam, na baina ya adhana na iqama. Niwaambie ni habari, kama kuna mmoja wenu aliamka daku wakati wa siku ya leo, amesibu wakati mzuri wa kuomba dua wakati wa daku, na ameisibu siku nzuri ambayo ndiyo siku ya Ijumaa, na amesibu mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Mnaionaje dua yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na kuna hali zikitokea pia inatakiwa uombe dua, inda nuzuli lghaib, mvua inapoteremka, wa inda iftari saim, na anapofungua mtu funga yake, wa halati sujudi fi salawati rawatib au sunan, na wakati wa kusujudu katika sala za sunna, wa fi hali safar, na wakati ukiwa safarini. Hali zote hizi ni bora ukaomba dua na humustajab, kwa sababu dua na maombi ni yenye kujibiwa. Wal ikhlasu lillahi fi dua, ili dua ijibiwe na adabu ya dua ni kuwa uombe dua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chengine chochote.
Ukatakasa nia iliyokuwepo moyoni mwako dua hii. Adua ibada. Kwanza tambua dua ni ibada, na ibada zote zinatakiwa kufanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa hao wote waliotangulia kabla ya hapo isipokuwa wamwabudu Allah peke yake kwa ikhlas. Fakullu ibada, tambua kila ibada inayotekelezwa bila ya kuwa ndani yake kuna ikhlas, ibada hiyo ni yenye kukataliwa na kurejeshwa. Wa min dhalika dua, na miongoni mwa hizo ibada nazo pia ni dua. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qad yaqulu ad-da'i, huenda yule mwenye kuomba dua akasema, ana da'autu falam yustajab li, mimi nimeomba dua muda mrefu sana lakini sijajibiwa. Kila siku naomba dua sioni mabadiliko yoyote, wala sijajibiwa dua yangu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi dua na mimi nitawajibuni. Yako wapi majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Min mawani' istijabati dua, yatambue mambo haya. Miongoni mwa mambo ambayo yanazuia dua kujibiwa, alistijal, kufanya haraka kuwa unataka kujibiwa. Allah alisema astajib lakum, nitawajibuni. Hakusema ahadi yoyote kuhusiana kwa muda gani au kivipi atakujibu. Kujibu atakujibu dua yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa a'lam bimasalihi ibadi, na Allah anajua zaidi maslahi yako wewe kuliko unavyojua mwenyewe nafsi yako. Huenda uliloliomba lina madhara kwako. Kama angekupa hilo unalolitaka ungeangamia na ungekaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu kwa sababu ya maradhi ndio wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wangeondoshewa maradhi yao misikitini tusingewaona, wala wasingekuwa na unyenyekevu katika ibada zao. Kuna watu kwa sababu ya ufukara ndio wanaponyenyekea wakafanya ibada. Allah angewafungulia hawa akawapa utajiri, wangeshughulika na mali zao wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu hawajapewa watoto kwa sababu hawana watoto ndio wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lau wangepewa watoto wangeshughulika na watoto wao wakawa mbali na Allah. Huwa a'lam, anajua zaidi. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, na Allah anajua na sisi hatujui lolote. Usifanye haraka kujibiwa dua yako. Wama min da'in illa yustajabu la, tambua hili kwanza, hakuna yoyote atakayeomba dua isipokuwa atajibiwa. Swali linakuja, anajibiwa vipi? Yu'ta suala. Njia ya kwanza ya kujibiwa ni kupewa aliloomba. Ya Rabbi, nipe hichi, nipe hichi, nipe kile, akakupa. Hii njia ya kwanza, na hii ndiyo tunayoijua sisi tu, hatujui nyingine. Yusrafu anhu min asharri mithla, huenda asikupe ulichokiomba, lakini akakuepushia shari na balaa mfano wake. Hakukupa ulilolitaka, lakini kakuepushia madhara na mabalaa yalikuwa ya kusibu, kwa sababu ya dua akakuwekea mbali. Au yaddakhar lahu, au Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea dua yake hii na malipo yake na thawabu yake Thawabu za dua hizi akamwekea kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhiratu khairun laka min al-ula. Na hata upewe unavyovipewa duniani utaviacha, huoni kama akhira ndiyo bora zaidi kwako wewe kuliko maisha haya duniani utakapoondoka na kuacha kila kitu. Addu'a ibada, dua ni ibada. Kwa kuomba dua waandikiwa thawabu na ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa ulichokitaka, umeepushiwa madhara, au utawekewa hakiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khairan wa a'dhama ajra, utaenda kuyakuta dua zako mbele ya Allah ni kubwa na kheri nyingi na thawabu na malipo yake makubwa mengi zaidi. Sababu ya pili ya kuzuiliwa dua, wa min a'dham, na ndiyo sababu iliyokuwa kubwa zaidi kuliko zote. Wa kathiru minna la yantabih lihadha, na wengi wetu hatutanabahiki na sababu hii kuwa inazuia mtu kujibiwa dua yake. Aklul haram, kula vitu vya haram, vitu ulivyopora, vitu ulivyodhulumu, vitu ulivyoiba, vitu aklul haram. Mtu akawa ala vya haram alafu anatarajia dua yake ijibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, la yatiyanna ala nnasi zaman, zitakuja zama mbeleni. Anatabiri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala sikutabiri, anatupa habari ya uhakika. Maanake kutabiri ni kubahatisha. La yatiyanna ala nnas zaman, kutakuja zama kwa watu, la yubali almar bima akhadha almal, mtu katika zama hizo hajali anachochukua miongoni mwa mali, amin halal am min haram, hajali anachokipata ni cha halal au ni cha haram, hajali, ili mradi nimepata. Ayuha nnas. Alafu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, enyi watu, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri na hapokei wala hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Allah amewaamrisha waumini kama yale aliyowaamrisha mitume. Aliwazungumzisha mitume akawaamrisha, akawaambia, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, enyi mitume kuleni vilivyokuwa vizuri na fanyeni matendo yaliyokuwa mema, mimi najua yale mnayoyafanya ya siri na dhahiri na. Alafu akawazungumzisha waumini pia akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vilivyokuwa vizuri miongoni mwa tulivyowaruzuku. Thumma dhakara ar-rajulu yutilu safar, kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamzungumzia mtu aliyetoka safari ya mbali, ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila samaa. Mtu huyu anatoka safari ya mbali, ana kila alama ya uchovu, amechoka sana, ana vumbi limemtapakaa mwilini, sura yake yaonyesha kachoka, ni udhalili na unyenyekevu wa hali ya juu. Yamudu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake miwili mbinguni akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu na udhalili wa hali ya juu, na kachoka, anasema ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ewe Mola wangu mlezi. Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Lakini huyu pia chakula chake cha haram, kinywaji chake cha haram, mavazi yake ya haram, amekulia katika haram.
Fa anna yustajabu lidhalik. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ajibiwe vipi dua yake? Wallahi la yustajab, wallahi hatojibiwa dua yake. Ana kila sababu ya kujibiwa dua, unyenyekevu na upole na udhalili wa hali ya juu, na mikono kaiinua juu, na huenda chozi likamtoka akasema ya Rabbi, ya Rabbi, lakini hajibiwi. Kwa sababu gani? Aklul haram, kula vilivyokuwa vya haramu. Yajibu an naghtanim hadhihi alfursa. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fursa, tutumie mwezi huu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba dua na kueleza matatizo. Fil iktharu bidua, kithirisha sana kusoma dua katika mwezi huu. Wallahi ukasoma dua kwa ikhlas na unyenyekevu na ukajiepusha na yale ambayo yanazuia dua kupokelewa, na ukafata adabu na utaratibu wa dua, utatoka katika mwezi huu Allah amekujibia dua yako, amekuinua daraja. Ad-dua silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. اللهم بارك لنا ولجميع المسلمين في صوم شهر رمضان، وأعنا فيه وفي غيره بالصبر على الصلاة والصيام والقيام وعلى تلاوة القرآن، وقطع عنا حزب الشيطان وزحزحنا عن النيران، وامنن علينا بالتوبة والغفران والقبول والرضوان، وحبب اللهم إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وأسكننا اللهم الجنان، وزوجنا فيها من الحور العين الحسان، وآتنا من كل فاكهة زوجين في دارك دار السلام، بمنك وفضلك وجودك وكرمك وإحسانك ولطفك يا ذا الجلال والإكرام. هذا وصلوا وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.